Yeye mwenyewe maisha ya mtandaoni anajua jinsi yalivyo. Mimi mama yangu of course nimeweza kumtengenezea nyumba nzuri, anaishi vizuri, lakini bado kuna vitu, kuna yale maisha ya uswahilini, unaona vizuri, anaishi na ndio maisha yetu. So akianza kuwa kwenye kamera mbele kabisa, sio maisha yake, unaelewa vizuri. Lakini kama mama ndio ushazaa mtoto maarufu, taratibu utazoea, naelewa vizuri. Kwa hiyo nashukuru kama mlikuwa muelewa pia leo, lakini mama yangu ana mahusiano mazuri sana na Paula, na Paula ndo ameandalia kila kitu mpaka amekuja hapa.
Okay.
Yeah. Wadogo zangu walikuwa hapa wengi na hawakupata nafasi ya kuonekana, lakini Paula ndo mpango mzima.
Okay. Okay. Nimepata nafasi ya kuona akiwa wanapiga umbea wakati wanacheza wanapiga umbea. Paula anaishi la watu siku hizi. Kweli wanapiga umbea mbele ya kamera.
Mimi mwenyewe sasa hivi nimeanza kuambia mbea. Nitafanyaje bana? Mapenzi. Chakula hiyo, chakula ya ubongo.
Yeah, ni kweli.
Chakula ya ubongo kama Gen Z, hakuna mshua, wote wana nafasi yao.
Okay.
Na kwa sababu sio kitu kibaya. Umbea anaofanya si umbea kugombanisha watu. Umbea kufuatilia nini kinatokea mjini, kuna stori gani, nani kakatisha, nani kafungua, nani alipendeza. So ndio maisha yetu.
Sawa.
MARIOO ni mmoja kati ya vijana ambao wanatokea mtaani kabisa, chini kabisa, kwenda kwenye ustaa na kuheshimisha mitaa.
Ya, kweli.
Mwaka mmoja wa kumlea mtoto wako ulikuwaje kwa upande wako?
Mwaka mmoja ilikuwa ni experience tofauti kwa sababu mimi nimetaka nikae na mtoto wangu mwenyewe, nione anavyokuwa, nijue changamoto ni nini, niweze kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo nimekuwa naye vizuri, na kumshukuru Mungu tu, mtoto hakuwa na changamoto za kuumwa. Isipokuwa kuna juzi za binadamu na mbili, anaumwa, tunampeleka hospitali na nini, hata kama sasa mtoto mwenyewe mtoto anaweza akaamua usiku au akabuku akaangalia hii, unajua siku moja vitatu nini, tunajua kitu fulani, okay. Na tukienda hospitali inakuwa ni hivyo hivyo, au labda okay, sasa hivi labda niko kwenye AC, najua naona vizuri, zima AC na nini, vitu vingi tumeweza kujifunza wenyewe, na hiyo experience ya mtoto kumlea kutoka pale alipo mpaka mwaka mmoja imetutengeneza sana kwenye ubongo.
Asanteni sana watu kwa ya celebration ya birthday ya kwanza ya another princess Tamara.
Kwa hiyo yani imeweza kutufundisha maisha kwenye upande mwingine na upande tofauti tofauti kupitia hiyo malezi au makuzi ya mtoto wetu.
Tunashukuru sana kwa watu wote walioungana na sisi hapa, kwa partners na sponsors wetu wote, Young Money Diapers, of course Nutrition wote wa Moto Village,
Ustaa kutokea mtaani mpaka huku ushuani na unaendelea kutingisha East Africa na mataifa yote ambayo yanakusikiliza.
Naam.
Kwako unautunza kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba familia yako, mke wako mtarajiwa na wewe mwenyewe hamuingii kwenye skendo za ovyo ovyo?
meza iliendelea kumaliza mpaka show Bahasha kutokea
Nilichokuja kugundua,
tonight, my DJ.
unajua mtu hata kusahau ulipotoka au washikaji zako na nini, ukiwa maarufu unaamua tu. Kama mimi leo hii nakumbuka sisi kwa nani? DJ Gabi, yule Gabi sijui wapi wapi, na anajua rafiki zako bado yule baba namjua kitambo, anaongea na sisi tunaacha na. So ukiweza kulitambua hilo, kukumbuka hapo umetoka, kuna vitu vingi unaweza yaani unaweza kuwa na hii discipline ya kuishi vizuri na watu. Unaelewa vizuri. Huu maarufu umeniingia tu nimeuvaa. Sorry. Lakini mimi bado ni Omari, tena Omari Ali Mwanga. Unaelewa? Yaani nikiingia kwenye jukwaa katika tatu nakuwa kama MARIOO. Niko kutambua kama sasa hivi microphone zimekuja, sio nafaa kuwa Omari. Hapa niko na familia. Kwa hiyo nashukuru kwamba safari hii tena tunajifunza na tunaweza kuwa na discipline ya maisha na kila jukwaa nazidi kuwa humble kwa sababu maisha yanahitaji.
Wajomba wanakusindikiza na kusisitiza kwamba ndoa, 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 hakuna mtoto wa pili bila ndoa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwako utayari wa ndoa ukoje?
Na niongezee hapo Gabi anasema katika tetesi tulizozipata kutoka kwa Juma Lokole, yangu ya karibu kidogo, ndoa iko tayari na matarajio mwezi wa 8 MARIOO na Paula wanafunga pingu za maisha.
Ongezea hapo. Yeah.
Paula kubadilisha dini kuingia kwenye Islam, kitu ambacho tumekisikia kweli pia kwenye dini.
Kwa Juma Lokole yuko karibu na familia. Unakaa kwa kitu unamsikiliza na mkubali na kusikia sana mwenyewe.
Okay.
Lakini ni jambo la heri na naamini kwamba Mwenyezi Mungu anapofanya hivyo. Mimi nitamuoa kwa sababu ni mwanamke mzuri, ana mtoto mzuri, ananisikiliza, ananisimulia. Naamini kwamba kuna siku nyingine naipata zaidi kwa sababu na kwamba nimekuwa kama naishi naye.
Okay.
So tutaoana.
Moja kati ya kitu ambacho
Tujichekeche au tukuachie Juma Lokole kama alivyosema na uhakika uweke hapo?
Hapo wakati anaongea kwa sura yake kwa vipi? Kwa sababu nilimwona tafute namna kwenye pale.
hata namna
Kuhusiana na mkwe wako alipokuwa akicheza muziki na mkwe wako wa zamani kwa maana Harmonize, Kuna ukweli kwamba penzi paja, kwa maana penzi limerudi kwa wewe, ni ndugu kabisa wa ndani, labda unaweza kuzungumzia za chini ya carpet ujuavyo wewe MARIOO. Kuna penzi Kajala na Harmonize.
Gabi, subiri kwanza. Niweke sawa hili.
Subiri. Hebu niweke sawa.
Kwa mujibu wa Juma Lokole pia, Juma ni mtashi wa maneno na hilo ulifahamu. Amesema kuwa yeye ndio sababu ya Kajala na Harmonize kurudiana. Lakini pia wewe ulikuwa chanzo cha kuwakutanisha, kwa maana mara nyingi Kajala alikuwa akija nyumbani kwako, Harmonize naye pia anakuja. Maana alikuwa wanakuja kukupata wewe. Maana wewe ndio chanzo cha kuwakutanisha na
Amenikuza kwenye malezi mazuri mpaka nimekuwa hapa. Lakini yeye mwenyewe maisha ya mtandaoni anajua jinsi yalivyo. Mimi mama yangu of course nimeweza kumtengenezea nyumba nzuri, anaishi vizuri, lakini bado kuna vitu, kuna yale maisha ya uswahilini, unaona vizuri, anaishi na ndio maisha yetu. So akienda kwa kwenye kamera mbele kabisa, sio maisha yake, unaona vizuri. Lakini kama mama ndio ushazaa mtoto maarufu, taratibu utazoea, naelewa vizuri. Kwa hiyo nashukuru kama amekuwa mwelewa pia leo, lakini mama yangu ana mahusiano mazuri sana na Paula, na Paula ndo ameandalia kila kitu mpaka amekuja hapa.
Okay.
Yeah. Wadogo zangu walikuwa hapa wengi na hawakupata nafasi ya kuonekana, lakini Paula ndo mpango mzima.
Okay. Okay. Nimepata nafasi ya kuona akiwa wanapiga umbea wakati wanacheza wanapiga umbea. Paula anaishi la watu siku hizi. Kweli wanapiga umbea mbele ya kamera.
Mimi mwenyewe sasa hivi nimeanza kuambia mbea. Nitafanyaje bana mapenzi? Chakula hiyo, chakula ya ubongo. Chakula ya ubongo kama Gen Z, hakuna mshua, wote wana nafasi yao.
Yeah, ni kweli. Okay.
Na kwa sababu sio kitu kibaya. Umbea anaofanya si umbea kugombanisha watu. Umbea kufuatilia nini kinatokea mjini, kuna story gani, nani kakatisha, nani kazingua, nani alipendeza. So ndio maisha yetu.
Sawa.
MARIOO ni mmoja kati ya vijana ambao wanatokea mtaani kabisa, chini kabisa, kwenda kwenye ustana kujiheshimisha mitaa.
Ya kweli.
Mwaka mmoja wa kulea mtoto wako ulikuwaje kwa upande wako?
Mwaka mmoja ilikuwa ni experience tofauti kwa sababu mimi nimetaka nikae na mtoto wangu mwenyewe, nione anavyokuwa, nijue changamoto ni nini, niweze kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo nimekuwa naye vizuri na namshukuru Mungu tu, mtoto hakuwa na changamoto za kuumwa. Isipokuwa kuna juzi kitanda mara mbili, anaumwa, tunampeleka hospitali na nini, hata kama sasa mtoto mwenyewe mtoto anaweza akaamua usiku au akabuku akaangalia hii, unajua siku moja mitatu nini, tunajua kitu fulani, okay. Na tukienda hospitali inakuwa ni hivyo hivyo, au labda okay, sasa hivi labda niko kwenye AC, najua naelewa vizuri, zima AC na nini, vitu vingi tumeweza kujifunza wenyewe, na hiyo experience ya mtoto kumlea kutoka pale alipo mpaka mwaka mmoja imetutengeneza sana kwenye ubongo.
Asanteni sana wote kwenye celebration ya birthday ya kwanza ya our little princess Amara.
Kwa hiyo yani imeweza kutufundisha maisha kwenye upande mwingine na upande tofauti tofauti kupitia hiyo malezi au makuzi ya mtoto wetu.
Tunashukuru sana kwa watu wote walioungana na sisi hapa kwa partners na sponsors wetu wote, Young Money Diapers, of course to Nutrition
Ustaa kutokea mtaani mpaka huku ushuani, na unaendelea kutingisha East Africa na mataifa yote ambayo yanakusikiliza.
Naam.
Kwako unautunza kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba familia yako, mke wako mtarajiwa na wewe mwenyewe hamuingii kwenye skendo za ovyo ovyo?
Itaendelea kumaliza mpaka Tanasha kutokea
Nilichokuja kugundua,
tonight, Mama DJ.
unajua mtu hata kusahau ulipotoka au washikaji zako na nini, ukiwa maarufu unaamua tu. Kama mimi leo hii nakumbuka sisi watu wa nani? DJ Gabi, yule Gabi sijui wapi wapi. Na anajua rafiki zako mpaka yule dada namjua kitambo, kisha anakuja hapa sisi tunaacha na. So ukiweza kulitambua hilo, kukumbuka hapo umetoka. Kuna vitu vingi unaweza yaani unaweza kuwa na hiyo discipline ya kuishi vizuri na watu. Unaelewa vizuri. Huu maarufu umeniingia tu nimeuvaa. Sorry. Lakini mimi bado ni Omari, tena Omari Ali Mwanga. Unaelewa? Yaani nikiingia kwenye jukwaa katika tatu nakuwa kama MARIOO. Niko kutambua kama sasa hivi microphone zimekuja, sio nafaa kuwa Omari. Hapa niko na familia. Kwa hiyo nashukuru kwamba safari hii tena tunajifunza na tunaweza kuwa na discipline ya maisha na kila jukwaa kubwa tunazidi kuwa humble kwa sababu ndio maisha yanahitaji.
Wajomba wanakusindikiza na kusisitiza kwamba ndoa, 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 hakuna mtoto wa pili bila ndoa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwako utayari wa ndoa ukoje?
Na niongezee hapo kwa Gabi.
Ongezea hapo.
Anasema katika tetesi tulizozipata kutoka kwa Juma Lokole, yangu ya karibu kila siku.
Yeah.
Ndoa iko tayari na matarajio mwezi wa 8 MARIOO na Paula wanafunga pingu za maisha. Kwa Paula kubadilisha dini kuingia kwenye Islam, kitu ambacho tumekisikia kweli pia kwenye dini.
Juma Lokole yuko karibu na familia. Wanakaa kwa kitu, wanamsikiliza, wanamkubali na wanamsikiliza.
Okay.
Lakini ni jambo la heri na naamini kwamba Mwenyezi Mungu anapofanya hivyo. Mimi nitamuoa kwa sababu ni mwanamke mzuri, ana mtoto mzuri, anatusikiliza, ananisimulia. Naamini kwamba kuna siku nyingine naipata zaidi kwa sababu ambavyo nimekuwa na naishi naye.
Okay.
So tutaoana.
Moja kati ya kitu ambacho
Tujichekeche au tukuachie Juma Lokole kama alivyosema na uhakika uweke hapo.
Hapo wakati anaongea kwa sura yake kwa vipi? Kwa sababu nilimwona tafute namna kwenye nyumba.
Hata namna
Kuhusiana na mkuu wako alipokuwa akicheza muziki na mkuu wako wa zamani kwa maana Harmonize, kuna ukweli kwamba penzi paja, kwa maana penzi limerudi kwa wewe, ni ndugu kabisa wa ndani, labda unaweza kutueleza chini ya carpet ujuavyo wewe MARIOO, kuna penzi Kajala na Harmonize?
tusubiri. Gabi, subiri kwanza. Tuweke sawa hili.
Sasa hebu niweke sawa.
Kwa mujibu wa Juma Lokole pia, Juma ni mchachi wa maneno na hilo ulifahamu. Amesema kuwa yeye ndio sababu ya Kajala na Harmonize kurudiana. Lakini pia wewe ulikuwa chanzo cha kuwakutanisha, kwa maana mara nyingi Kajala alikuwa akija nyumbani kwako, Harmonize naye pia anakuja. Maana alikuwa wanakuja kukupata wewe. Maana wewe ndio chanzo cha kuwakutanisha na